Damu ya Yesu. Yesu akasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa, nami nitamfufua siku ya. Sio vipande vya mikate tunavyokula hivi na vidivai tunavyokunywa, sio hivi, lakini hivi ni ishara. Hivi ni nini? Ishara. Kwa tunaposhiriki, tushiriki kwa unyenyekevu na adabu vizuri, kwa sababu ni ishara. Sawa sawa na kubatizwa. Anaposema tunabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu katika maji mengi. Maji mengi maana yake mafundisho mengi. Maji machache maana yake mafundisho machache. Sema mafundisho machache hayakupeleki mbinguni. Anasema sisi imetupaswa kuokolewa kwa ufunuo mwingi, kwa mafundisho mengi, sio machache. Hapana, tunahitaji mafundisho mengi sana kuokolewa kwenda mbinguni. Sio jambo dogo. Kwenda mbinguni ni kazi kubwa. Wale wanaonyunyuziwa tu maji kidogo tu wanabatizwa kwa kunyunyuziwa tu maji kichwani kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Ni wale ambao wanafundishwa kidogo tu siri za Mungu. Mungu yupo, yuko mbinguni. Baba anaitwa Mungu Baba, Mwana anaitwa Mungu Mwana, na Roho Mtakatifu anaitwa Mungu Roho Mtakatifu. Lakini wote jina lao ni Yesu. Wote ni Yesu. Ndiyo, wote ni Yesu. Hapana, Yesu ni mwana tu. Hapana, hata Baba ni Yesu. Maana Mwana anasema katika Yohana 5 mstari wa 43 anasema kwamba mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu. Si kama mnasikiliza. Nataka mnisikilize. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, hamnipokei. Wengine wanakuja kwa majina yao wenyewe, hawanapokelewa. Kwa hiyo Yesu hakuja kwa jina lake mwenyewe, alikuja kwa jina la Baba. Kwa hiyo jina la Yesu ni jina la Baba yake. Ni mfano, Biblia ni mafumbo ya kutisha. Alafu ni Mungu mwenyewe apende, akuone, aridhie, ndipo akufunulie. Wapendwa, hakuna ubingwa. Ubingwa tu wasikivu katika maneno, alafu utatafakari. Ukitafakari vizuri ndipo Mungu anakuja sema, aha, umetafakari vizuri neno langu, ndipo anakuja anajidhihirisha, ndipo unamwamini. Kama Mungu hujamuona Mungu, kama Yesu hajajidhihirisha kwako ukamuona, una safari nzito ya kuamini. Lakini Yesu atakapojifunulia hivi, ndipo utakapoanguka mpaka kule, utalia machozi, utajigaragaza. Lakini ambao hajaona wanaona upuzi tu. Wakati unapiga jalamba, umemuona wewe, umemuona. Wao hawajui umemuona. Ni Roho Mtakatifu. Hawa bwana naona vitu fanyaga. Kumbe mwenzako amemuona Yesu ana kwa ana. Ana kwa anavirigika. Upuzi huu wengine wanasema hawajamuona. Kwa hiyo anakuja kwa siri, anajifunua kwako kwa siri, umuone kwa siri wewe, umwamini wewe, alafu mkumbatie naye kukumbatie, mwanze kusoma mbinguni. Wengine vile vile na dharau zile zile na ujinga ule ule na upumbavu ule ule, mnaabudu chini ya mchungaji moja moja, sio wawili, mchungaji huyu afunuliwa, huyu afichwa. Chini ya mchungaji wawili wamelala kitandani, huyu atwaliwa, huyu aachwa. Kitanda ki ndivyo Mungu alivyo. Kwa hiyo wapendwa, safari ya mbinguni usimtazame mwenzako, jitazame wewe mwenyewe. Mafundisho yanapofundishwa yatafakari kwa makini, yasikilize kwa makini. Wokovu ni wako wewe peke yako. Inawezekana mafundisho yote haya ninayozungumza leo, inawezekana ni kwa ajili ya mtu mmoja tu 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 ambaye atakaposikia atasema, kumbe aya, kuanzia leo sitasoma Biblia, sijafunga, sintaomba, sijafunga. Basi anaanza kula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu. Funga yenyewe sio nzito. Kunapokucha asubuhi, wewe usifungue kinywa mpaka utakapokuwa umeomba vizuri, mpaka utakapokuwa umesoma Biblia yako vizuri. Ni saa ngapi? Haijalishi. Lakini utakapokula na kunywa, iwe ndio mwisho wa kusoma na ndio mwisho wa kufanya ni kuomba. Umeelewa? Umeelewa? Kwa maana usiku wote mmefunga vinywa. Inapofika asubuhi usifungue. Anza na Biblia, anza na maombi. Kama unakwenda kazini mpaka jioni sawa. Jioni usifungue mpaka umeomba, umesoma Biblia.
Umekula mwili wa Yesu, umekunywa damu ya nani? Ukishafanya hivi, wewe fungua kula, subiri lala usingizi wako mpaka kesho. Usifungue kinywa. Usifungue mpaka umesoma Biblia, mpaka umefanya nini? Kumaliza ndipo fanya nini? Kula. Na ukishakula na kunywa, usisome Biblia wala usiombe unapoteza muda wako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Watu wamepokea. Wanyenyekevu wamefanya nini? Wagumu wa mioyo akina Yuda. Pale pale. Pale pale. Akina Yuda wenye moyo mgumu pale pale. Lakini nikitazama hapa naona kwa maana Mungu anapowakusanya chini ya mchungaji fulani anawachagua wanaolingana na huyo mchungaji. Anakusanya ovyo. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba wote mliokusanyika hapa ni roho wa yule mama. Na yule mama naambieni, wala sisemi uongo, yule ni mtakatifu mzuri. Haleluya. Lakini muombeeni kwa bidii. Ukifunuliwa anataka kuanza mchezo wa ajabu, unakwenda unamwambia Askofu, Bwana anasema unaanza mchezo wa kumchezea Bwana. Acha mizaha. Acha mizaha, atasikia. Unanielewa? Kila mmoja anahitaji huduma ya unabii. Kila mmoja anahitaji huduma ya unabii ili tupone. Kuna unabii anayekufunulia mwenyewe na unabii ambao anafunulia wengine. Tuko pamoja mpaka hapa?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tunashiriki meza ya Bwana. Tunakwenda kula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu. Nani niambie maana yake? Na yoyote ambaye amekula leo hakuna kushiriki meza ya Bwana. At least mmeshafundishwa, si ndio? Si mmeshafundishwa? Yeyote ambaye ameshafungua kinywa hakuna kushiriki nini? Lakini kila ambaye hajashiriki, ambaye hajafungua kinywa, yeye yuko huru kushiriki meza ya nani? Kwa sababu saizi anakula mwili wa, na tunapoomba na kusifu na kuabudu tunakunywa damu ya mradi hujafungua wakati wowote. Hata tunapokutana na mtu njiani amefunga, anamwambia Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, amina. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Ile Mungu akubariki sana anafanya. Lakini kama umekula ugali wala eti Mungu akubariki sana mama, Mungu akubariki. Hakuna kitu kama umekula ugali. Unapoteza muda. Lakini kama unakula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu, unapomsalimia na kile utakalo nena, haleluya, ni uzima. Ni mwili wa Yesu, ni damu ya Yesu. Kwake, kwake, kwake. Tuko pamoja wapendwa?
Amen.
Tuko pamoja? Kwa hiyo wewe unapokuwa umefunga, siku ambayo umefunga, ujue kwamba uko ndani ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Ndio tukisalimiana naye ni utukufu wa Bwana tu. Ndio utakaoshuhudia. Ukiimba tu kwamba haleluya, nampenda Yesu wangu, maana yake ni malaika wapo na wewe. Ukicheza hivi ni malaika wanacheza pamoja wewe. Tena wanakuiga basi. Sema haleluya. Hivyo hivyo. Haleluya. Msuruba kule malaika. Haleluya, namsifu Yesu, Yesu wangu. Oh, Yesu wangu. Vivyo hivyo. Ukifunua utaona kuna wa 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 na malaika. Unapokuwa unafanya umefunga chochote cha Mungu unachokifanya umefunga ni cha utukufu mkubwa mno mno. Na chochote unachokifanya umekula ugali na kunywa maji yako ni dabwada. Poteza muda. Mungu akaniambia, Chisanga, mafundisho wasikilizeni haya ya kula mwili wa Yesu ni kusoma Biblia umefunga, na kunywa damu ya Yesu ni kuomba umefunga. Akasema ndiyo kwanza nayaleta katika mwili wa Kristo wazi, vinginevyo ilikuwa siri. Akasema ni dunia nzima, wewe ndio wa kwanza kufunuliwa na wapelekee wengine. Kwa hiyo ninapozungumza hivi, mnapopokea ndio mnakuwa sasa ni malimbuko.
Yatokanayo na huduma ya Chisanga. Yesu akasemaje? Akasema, Baba, siwaombei ulimwengu, na waombee hawa wanafunzi wangu. Alafu mstari wa 8, Yohana 17:8. Alafu Yohana 17:20 akasema, siwaombei hawa tu wanafunzi wangu, hata wale watakao niamini mimi kwa neno lao. Watakao niamini mimi kwa neno lao. Sasa mimi ni mkimwamini Kristo kwa neno, mkimwamini Kristo kwa neno moja, somee pale Yohana 17 mstari wa 20. Karibu tunamaliza. Yohana 17 mstari wa 20.
17:20 inasema,
Soma dogo.
anasema wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Ehe. Mungu anasema tusiombe ovyo ovyo. Hebu soma mstari wa 9. Soma mstari wa 9. Sikia, usiombe ovyo ovyo. Usiombe ulimwengu, acha. Sikia.
9 anasema mimi nawaombea hao, si uombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa ni hao ni wako.
Wanafunzi. Unaona? Usiombe ovyo ovyo. Ombea walokole. Namwombea Samia babu. Namwombea babu. I'm telling you. Watu wanaishi kuzimu. Unaweza kuwa mizimu ndio unapoteza muda hapo. Na anasema hakuna waye mfalme wa dunia afa kalala kuwa mfalme wa mbinguni. Forget. Mungu akanikataza. Akasema hakuna kitu kama hicho. Awaye mfalme wa dunia mbingu kwake hakuna. Yeye atakuwa ni ndembwela wa kuzimu na Freemason ndio ufalme wake. Mwisho. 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 Ni watu wa dunia hii. Ni watu wa dunia hii. Siombei dunia. Siombei ulimwengu. Tuwaombee wakuu wa nchi, wafalme na wenye mamlaka. Ni watu gani katika jinsi ya roho? Wakuu wa nchi. Tunasema bahari, nchi na anga. Bahari wapagani, nchi Wakristo na watumishi wa mwilini. Anga ni Wakristo na watumishi wa rohoni. Tuwaombee wakuu wa nchi, maana tuwaombee walio mwilini, washirika na wachungaji wao. Hakuna maana nyingine, hakuna maana nyingine. Nawaambieni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, unaombea kundi la watu ambao hawajaokoka liko baharini, ambao ni wapagani. Sorry. Kula nasema haombei walioko, ila wale watakao amini wako huko huko paganini, lakini anajua kwamba watakuja kuamini. Kondoo waliopotevuni, semeni kondoo waliopotevuni ndio wa kuombea. Ombea kondoo waliookolewa na kondoo waliopotea. Basi uishi hapo, vinginevyo usipoteze muda. Msururu kama namwombea Rais Biden wa Marekani. Naomba namwombea Rais Putin wa Urusi, naomba aende mbinguni. Lakini sikiliza, nisiwapotoshe sana. Vile Roho wa Mungu atakavyokushuhudia kuombea ndivyo fanya nini? Nikwambie ni siku moja. Sasa hii sijui ninong'one kwa sababu ni siri kubwa sana. Mungu alichukua mpaka Vatican kwenye ulimwengu wa roho. Kipindi kile alikuweko askofu, alikuwepo Baba Mtakatifu wa Roma anaitwa John Paul. Yule ambaye walimshangilia sana na kumshabikia sana kwamba ni mtakatifu. Na mpaka sasa sijui wamemtangaza mtakatifu Yohana Paulo wa pili. Kwenye mazishi yake dunia nzima ilizima. Watu walitoka kona na kona kwenda kuona maiti yake. Imelazwa pale. Roho Mtakatifu sasa hii ninong'one. Ninong'one. Naomba niwache mnisikilize. Akaniambia, hebu muone Baba Mtakatifu wa Roma anaitwa Baba Mtakatifu wa Mungu. Anasema usimwite mtu baba hapa
Duniani.
Usimwite mtu baba hapa duniani. Kosa la kwanza. Kosa
La kwanza.
Sasa Mwangalie ambaye amekubali kuitwa baba. Aliyekubali kuitwa mbilikimo wa msituni, lakini amevaa joho kama ya kwangu hivi hivi kama nilivyovaa. Mbilikimo yuko namna hii. Akasema ni watu wa kuzimu, ni watu wa kuzimu. Akasema sasa wote wamzungukao waombee. Yamkini katika wamzungukao wanaweza wakawepo wale watakao kuaminini au watakao niaminini kwa neno lenu, lakini yeye mwenyewe usipoteze muda, usipoteze muda kumwombea Yohana John Paulo. Mungu akaniambia usipoteze muda, huyo imekula, ameshatoa utukufu kwamba yeye ni baba. Na maandiko yanasema usimwite mtu baba duniani. Nikwambia ni jambo moja, hata ambaye mnamuita baba wa taifa mwache. Baba wa taifa la Tanzania ni Mungu. Huyu mnayemwita ni machukizo makubwa mbele za Mungu. Nakwambieni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Haya warekodi wasikie. Ni makosa kumwita tena, tunaleta laana kwa nchi yetu. Kumwita mwanadamu baba wa nchi yetu. Baba wa nchi yetu ni Mungu. Baba ni mmoja wa mbinguni. Usimwite mtu yote baba. Ni kitabu gani hiki? Kilikuwa hapa hapa kimenitoka. Usimwite mtu yote baba hapa duniani, kwa maana baba ni kitabu gani?
Mathayo 23 mstari wa 9.
Mathayo?
23 mstari wa 9.
Mathayo 10 na
23.
23:9
Mathayo 23:9. Mnasikia? Usimwite mtu yote baba hapa. Tunamwita Nyerere. Wa Roma wanamwita kule padri wao mkubwa nani? Papa. Papa ni Kilatini. Kiswahili Baba Mtakatifu. Tena na utakatifu juu. Sio baba haitoshi. Baba Mtakatifu. Na Mungu asema usimwite mtu yote. Sasa soma hii.
inasema, wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni.
Basi. Kasema huyu kosa la kwanza ni kupokea utukufu kwamba ni Baba Mtakatifu. Na kumbe Baba Mtakatifu ni wa wapi? Nakwambia mimi nikashangaa. Wakati huo hajafa, alipokufa walivyokusanyika watu na kumwabudu, akasema walio wa dunia hupendwa na wa dunia hii. Angalia mtu wa dunia anavyopendwa na dunia. Akasema lakini mlio wa mbingu hampendwi na dunia hii. Fadhalini. Angalia mimi wakanisulubisha. Katokea mtu mmoja akasema nipe niende kamzike. Wakaja wanafunzi wangu, geuza viatu vyao, wakasindikiza. Wakaniweka ndani ya kaburi, wakasukuma jiwe, wamaliza kazi. Nami ndio mkuu kuliko wote. Sasa mimi nikizikwa namna hii, wao wanataka kuzikwa kwa fahari, Freemason wale. Naenda kwa Freemason, watakuzika na vigelegele. Watakupandisha maiti yako mpaka juu ya farasi. Nataka nikwambie, farasi ataimba, kuna farasi moja anaimba, watakuimbia nyimbo kana kwamba za utukufu, kumbe ni kuzimu tu. Kumbe ni kuzimu. Ninataka nikwambie, nataka nikwambie, nataka nikwambie, njia mbinguni sio lele mama, njia mbinguni ni ngumu sana. Na? Alafu narudia kwa sababu nataka kumaliza, sikiliza. Anasema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu yuna uzima milele. Maana asomaye Biblia amefanya nini? Amjibu. Asomaye Biblia amefanya nini? Amefunga. Na aombaye amefanya nini? Amefunga. Ana uzima wa milele. Atamfufua siku ya mwisho. Sasa ninakuja. Wasabato hawatatupwa jehanamu kwa sababu wanaabudu Jumamosi. Watatupwa jehanamu kwa sababu hawali mwili wa Yesu wala kunywa damu ya Yesu. Tumeona hapo? Tumepaona.
Ndio.
Waislamu Hawatakwenda jehanamu kwa sababu wanaabudu Ijumaa, ila kwa sababu wamemkataa Yesu. Asema nilikuwa kwake, walio wake hawakunipokea. Wanasema Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu. Moja. Na wale ambao wanakuja wanampokea, anawaangalia. Je, mnakula mwili wangu na kunywa damu yangu? Kama hawanywi mwili na kunywa damu ya Yesu, hakuna kitu. Kwa tunapokuja kwa Yesu, tutoke dini yoyote. Tulikuwa Waislamu, tulikuwa Waroma, tulikuwa Waanglikana, tulikuwa Lutheri, tulikuwa nini we? Tukakutana hapa. Jibu, tule mwili wa Yesu na tunywe damu ya Yesu. Tunao uzima wa milele. Atatufufua siku ya Sasa kwa hiyo ndio maana nasema kwamba mengine tuende nayo tu.
mwisho.
Tuende nayo tu. Lakini katika kwenda nayo tujue minofu iko wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Swala la siku lisikusumbue. Hutakwenda jehanamu kwa sababu unaabudu Alhamisi. Jumapili Alhamisi siendi ibadani. Mimi ni Alhamisi. Maana Alhamisi wewe ndio sabato yako. Good. Wewe jehanamu. Mradi unapokwenda kwenye ibada unakwenda na dhabihu. Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa tuko pamoja. Kwa hiyo jambo jingine ni kwamba pale ambapo tunaweza tukalenga vizuri, tukasherehekea siku zenyewe tufanye. Lakini hata ukisherehekea ovyo sio ovyo, haikupeleki jehanamu hiyo. Kwa sababu haina maana, haina mashiko. Yeye ameleta neno, hakuleta siku. Alileta nini? Neno. Hajaleta siku. Lakini vile tunavyokubaliana, tukikubaliana sisi kwamba iwe hivi, tufanye hivyo. Haina shida. Na ambaye hafanyi hivi, hajahukumiwa kwa sababu hafanyi hivi. Anahukumiwa kwa sababu hali mwili wa mbona mko kimya? Hali mwili wa Kristo. Wala hanywi damu ya Kristo. Nakutazama sana kwa sababu Mungu ameleta karibu na wewe. Unapokuwa hujibu na ujibu unaniingia. Huyu anapokea kweli kweli, mtazame huyu. Hata huyu anapokea. Wewe mtu akiingia tu unatazama kwa mpaka mfuate malize ndio unarudi. Na Mungu anakutaka uende mbele kama huyu na huyu anavyokwenda, na wewe ndivyo uende. Sasa haya ya kula mwili wa Yesu na kunywa damu ni magumu sana. Wanafunzi walitoka, walikuwa 70, wakatoka wakabaki 12. Walikuwa ngapi? Wakatoka wakabaki ni hivyo hivyo katika kila watu 70 waliokoka wanaokubali kula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu ni wangapi? Kwa usione kundi, usione katika 70 ni 12 tu wanakubali kula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu. Na siku ya mwisho atafanya nini? Ndugu zangu, mimi nashirikisha, kwa maana na ninaposhirikisha ina maana kwamba ninanawa katika yale ambayo Mungu amenituma kuyaleta. Mimi hata leo nikiondoka, huu ujumbe umefika. Hauna haja kujua mara 10 wala mara 20. Ukikataa mara moja umekataa mara zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukikubali mara moja, ilinde imani. Maana utakutana na watu huko watakupinga kama kazi. Uilinde imani, mwende umalize. Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Amen. Leo usemeni, leo tunakula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu. Semeni yeyote ambaye leo hii amekwisha kufungua kinywa na kula mwili wake mwenyewe na kunywa damu yake mwenyewe, hana ruhusa kula mwili wa Yesu, kunywa damu ya Yesu. Kwa maana Yesu ni roho, lakini mwili ni dunia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Na najua wimbo. Haleluya. Sauti inakuja. Nani anajua wimbo? Haleluya.
Anasema haleluya tutaimba siku ya mwisho.
Hata sawa sawa. Wow.
Haleluya, tutaimba siku ya mwisho. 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 Tutaimba siku ya mwisho. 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 Haleluya, tutaimba siku ya mwisho. Haleluya, tutaimba siku ya mwisho. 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 Siku ya mwisho.
Barikiwe sana. Basi huduma ya leo imeisha. Haleluya, tutaimba siku ya
mwisho.